Mwanangu, yani siku ya leo, yani leo alhamdulillah kidogo.
Ndugu yangu wapi? Tumegonga mazingira ya ziki. Sio na kumekucha asubuhi.
Mimi nakuona leo kidogo riziki zinafunguka. Unajua mimi tangia nikifikaga hapa kwenye hichi kijiwe, mwanangu riziki zinakuwa zinafunguka. Mimi watu sisi hapa watu vijukuu yani sisi, yani watu sisi tumetoka katika ukoo mikubwa. Wakina Kasebwa, wakina Kalipo, wakina Kaluta, wakina Ndingo, yani sisi maukoo yetu yanafunguka masuala ya riziki yani.
Vitu vingine wapi nenda na fani. Kama ungepo unajua ningekuachia viatu ushone. Ona.
Sawa, lakini pia mwenyewe unatakiwa unikumbuke kwamba mwanangu amekaa hapa ndo riziki zinafunguka zinakuja. Mimi nisingekaa hapa nani anaweza kukuona wewe hapa babani? Mimi nikikaa hapa ndo watu wanakuona wote. Yaani nuru, yani mimi nina nuru, yani unajua si watu wengine tuna mizimu yetu yani kwa nyumbani kwetu yani. Umeona? So mimi nakwambia endelea kupiga kazi hapo.
Nani? Shemeji nini?
Hamna, huyu ndugu yangu huyo. Eh, bwana Mjuba. Niambie baba, niambie baba. Mimi nipo bwana, nipo huku mtaani. Ehe. Nakuja sasa hivi Mjuba. Mwanangu Mjuba. Nakuja sasa hivi, tulia, tulia, nakuja sasa hivi sikuangushi. Sikuangushi ndugu yangu, mimi nakuja. Eh. Nakukubali, nakukubali ndugu yangu, nakuja sasa hivi. Oa. Huyu Mjuba. Unajua bwana Mjuba, mimi kusema kweli namkubali. Hapa kijijini mimi namkubali sana Mjuba. Kwa Mjuba akiwa na dili zake tu. Oa mchana robo, njoo mwana huku mwana, bwana. Sasa umeona hii simu iliyoingia hapa? Hii inaonekana kuna michongo ya hela.
Ah.
Wewe unaona Mjuba mwenyewe hapo na wina na ndevu zake zile kaa na watu wa watu wapi huko. Yaani kwa dili ta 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 na akasukuma kete hii bwana, Mjuba imenasa, bwana mchana robo imenasa, njoo. Tutapiga kazi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata up to date zote zinazokuja. Ila chunga sana nguru asije kuwa nguruwe.
Mume wangu ndo natoka hivyo.
Ah. Mwenye sina muda mrefu sana. Sasa hivi nitaelekea zangu kazini.
Haya, sawa, baadaye basi.
Ah, sawa, lakini usisahau mambo ya chakula. Uniletee kabisa kule.
Mume wangu leo nahisi nitachelewa kidogo kwa sababu kuna kikao, alafu pia kuna wajasiriamali wanakuja. Kwa hiyo kutakuwa na mafunzo kidogo, mume wangu nitachelewa. Chakula naomba tule mgawani leo.
Hayo mambo mimi ndo nayakataa hayo mke wangu. Nakula vipi mgawani? Sasa maana ya kukoa wewe ni nini hapo? Mimi nimekuwa wewe mapema kwa sababu sitaki mimi hayo mambo ya kula miduleni.
Natambua hilo mume wangu. Na siku zote nakupikia chakula mimi mwenyewe. Ila leo imetokea tu bahati mbaya. Nakuomba mume wangu. Sawa? Kwa leo tu basi. Sawa mume wangu. Unapokwenda kazi njema.
Asante sana. Na nikutakie kila la heri unakoenda.
Haya.
Bwana vipi?
Kwema ndugu yangu, kwema.
Kwema tu, habari ya huko tokako?
Haukufureshi tu, sijui wewe.
Nakuona mwenyewe.
Tunaonana. Ehe, vipi ufungue ofisi?
Ah, hapana. Kwa sasa hivi sina ratiba ya kuweza kufungua ofisi. Nafikiri kuna sehemu ambapo nawahi mara moja. Kama kufungua basi nafikiri itakuwa ni jioni.
Sasa baba Nongwa, wewe kama wewe huoni kama hapo utakosa wateja? Unajua sisi hapa kijijini kwamba tunakutegemea wewe. Unajua chaga zikibende ka, unajua watu mimi kama mimi nina shoto kimataifa bwana. Ile nke inge inge ka nakuletea wewe chaga.
Unajua kila kitu kipo kwenye ratiba. Kwa ratiba yangu ni kwamba nimeshaipangilia vizuri, muda wangu wa kufungua ofisi ni kuanzia jioni. Kwa kila kitu kiko sawa.
Ah, ratiba. Basi ina shaka vile umeamua wewe ndio mwenye ofisi na kila kitu cha kwako. Mbuzi wa wanasema mbuzi wa bwana nani? Wa bwana Eli, nyasi wa bwana Eli, shamba la bwana Eli. Hakuna kesi hapo. Au sio? Haya, kulikoni tena kiatu kimoja mguuni, kiatu kingine mkononi? Inakuwaje?
Hiki kiatu kina hitilafu kidogo.
Kwa hiyo napeleka kwa fundi pale akashone. Nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Ah. Basi haya bwana ndugu yangu Big Popo mwenyewe. Kila jambo mzao viatu wewe.
Wewe hujaacha masuala yako ndugu yangu kweli.
Poa.
Haya bwana poa.
Ah, haya bwana. Ah. Shemeji huyo?
Oh, shemeji.
Vipi?
Poa.
Safi.
Safi tu.
Ah, bwana leo kwanza umewaka.
Ah, shemeji hamna bwana, naelekea kwenye vikoba vyetu.
Ah, unaenda kwenye vikoba? Ah, kusema kweli shemeji, yani leo umewaka. Yaani nakwambia huko kwenye kikoba huko unaonekana wewe kwanza.
We.
Ah, mimi nakwambia vitu kweli.
Umeshaanza story yako.
Ah, shemeji subiri kwanza. Kwanza huyu jamaa yupo?
Hayupo, nimemwacha nyumbani.
Ninapomkubali bwana Mjuba. Akipata kishughuli chochote lazima nitamchona mchoro hapo, njoo bwana tupige masuala hela hela nini. Mimi najua hizo hela shemeji yangu.
Na sisi mnaendana?
Mimi mtu wake Mjuba, mimi Mjuba hawezi kuniacha mimi. Ah, shemeji.
Mchelewesha mimi.
Basi sasa kwa hiyo. Ah, hiyo mwenyewe. Basi sawa shemeji. Kwani mwai basi.
Haya.
Mjuba. Mjuba.
Oi.
Ah.
Bwana Mcherero.
Yaani kwanza nilivyoona kwanza simu yako imenisisimua ndugu yangu. Yaani kwanza masuala midili midili bwana nimepokea bwana kuna dili huku na masuala ya pesa pesa ndugu yangu. Ni wewe ndugu yangu ulivyokuwa uniangushaji yani. Yaani Mjuba dili zake zote lazima mimi niwepo kwanza. Kila aina ya dili lazima mimi niwepo.
Yeah.
Mwanangu na heli na kukubali mwanangu. Eh? Haya niambie mwanangu.
Ndugu yangu na delay sana. Yaani tokea nimekupigia simu ndo unakuja sasa hivi kweli?
Ndugu yangu si ndio hivyo tena masuala hivi hivi maana lakini haina shida nimefika sasa.
Sikia. Hapa nimepokea simu. Pigiwa simu bwana, kuna deal site huko. Sasa nikaona nikustue ndugu yangu tukafanye hiyo kazi tupate hela.
Ah? Shida. Haina shida. Lakini ndugu yangu kabla ya kwenda huko vipi hakuna hata mazingira zingira ya vichaichai nini ndugu yangu?
Ndugu yangu, mpaka dakika hii yani mambo ovyo kweli. Kwa sababu shemeji yako mwenyewe ameondoka hajapika chochote.
Ah, mimi nimekutana naye shemeji. Shemeji, si nimekutana naye hapo.
Na?
Ah, mwanangu anawaka. Ah, mwanangu nahudumia. Mwanangu. Ah, yaani anawaka yuko hivi mwanangu. Yaani nakwambia kwanza mwanangu mimi wewe hapo ndugu yangu, mimi nakukubali bwana Mjuba. Yaani hata ikitokea ni nafasi yote hapo unagombea, mimi nakuwa kibaraka yani. Yaani nakuwa pembeni hivi yani, si unajua kifua mbele yani. Wauni mwanangu si unajua. Au na hivi vita virefu vyako mwanangu nataka mtu fulani hivi. Mtu kutoka kama Mexico huko au Uarabuni huko kwenye vita vita kwenye tweje kule?
Ukraine.
Ukraine.
Ah, sio Ukraine, ni Ukraine.
Ukraine.
Eh.
Mwana. Basi sawa mwanangu, lakini kwa umesema hata vichaichai vipatikani.
Sasa unajua hata mimi mwenyewe nimemwambia kuhusu aniletee chakula mchana nikiwa kazini. Akaniambia hata hawahi kurudi.
Basi mwanangu, basi wewe kwa mimi najua nyinyi watu nyinyi hamlagi viporo sababu mnaogopa vitambi. Sisi hivyo tunaishi navyo tu. Basi hata kama nini ugali ugali wetu pia tu hapa tutakunywa na maji vitu vinaendelea mbele.
Yaani hata kiporo cha jana hamna. Wewe ngoja tuende tutajua tunakula nini huko mbele.
Mimi sikupingi. Mimi sikupingi Mjuba.
Basi ni.
Bwana fundi, mimi nimekuja kwa jambo moja. Kama nilivyokuambia hapa, ili eneo nataka nijenge. Kwa Kwa hiyo kazi ya kwanza tunachohitaji kuifanya hapa ni kukatakata miti. Ila tu kwa sababu nina majukumu fulani, ila tu naomba kuna kijana ninamwagiza sasa hivi ataleta vifaa hapa. Na ninaomba tafadhali usitoke hapa mpaka yeye atapofika. Sawa? Mimi naenda barabarani mmoja, usitoke mpaka yeye afike.
Basi hiyo haina shida bosi. Mimi namsubiri hapa na akifika tu muda mfupi tu kazi itakuwa imeshaisha hapa, pote utakuta safi. Tena niko na jembe langu hili.
Basi nahakikisha mimi nafika kule na haraka huyo kijana atafika mara moja. Naomba usitoke.
Basi sawa, haina shida bosi. Ndugu yangu, huyu jamaa anaonekana ana pesa. Yaani pesa anayo.
Ndio. Yaani inavyoonyesha hapa anashusha gorofa. Anajenga gorofa hapa. Yaani nakwambia kwa hiyo sisi tu makini tunachakalika mara uingie huku mara tunataka tujitume hata kama kuna kazi zozote za uongo uongo na ukweli. Kwa tu hapa najua vijana wangu wako stable. Utanawili ndugu yangu.
Sema mimi nakukubali sana.
Unaona?
Kwenye swala la pesa hauko nyuma.
Yaani hapo tunakubaliana kwa boss umenishtua mimi nimekuja hapa kwa maana yake umenipa collab tumeshirikiana.
Ya.
Mwanangu siku hizi. Wewe mwanangu una roho ya Kiarabu.
Mimi unamuona hana longolongo ila anaonekana. Kwa lazima tufanye.
Shoga yangu mimi leo hapa nilipo sitaweza kutafuta vikoba.
Wewe tena nitakufikisha, haina shida, ila shoga yangu umezidi. Wiki ile hujaenda, nimekutetea. Wiki hii tena uendi, wiki inayofuata tena mama mkwe si jicho na muuma, inayofuata baba mkwe. Shoga yangu utachoka. Wenzako sasa hivi tuna mipango yetu pambe kule.
We.
Mwanamke kujiamini, kaa hivyo hivyo nyuma.
He, shoga yangu ndio mipango hiyo. Wiki inakuja lazima niende shoga yangu. Sijiweke tena nyuma nyuma.
Wewe ukae unamtegemea mwanaume tu, ukae unamtegemea bwana. Shauri yako. Mimi sasa hivi mwenzako nikiachiwa 5,000, shoga yangu naibana. Nakula 3,000, 2,000 naiweka naiweka mpaka ikifika siku hela yangu ishakuwa naipeleka.
We, shoga yangu wiki inakuja lazima nitinge.
Unasema tukilemba kabisa shonzo. Shauri yako.
Cha kwa kuweka bicha nzuri.
Awi. Awa.
Shoga yangu basi mimi nawahi basi.
Poa.
Utanipa mrejesho jioni nitakuja.
Haina shida.
Ndugu yangu sisi tutakuwa tuna hela na huwezi kuamini. Kwa sababu tukishapiga mzigo popote hapo. Yaani sisi kijijini watatukamatia, watatumulika kwa tochi.
Yaani swala la hela lazima tuwe nazo. Kwa sababu huyu jamaa sawa hana longolongo. Huyu ni bosi, yani katika mabosi ambao hawana longolongo na mimi nawakubali akiwemo na huyu.
Alafu unajua kitu kingine pia inaonekana bosi wako anazao. Kwa sababu nimemsalimia tu bana kwa mkono, hajikuta mtu fulani hivi yani. Yaani mkono wangu unajua mkono wangu vipi? Una bakteria au?
Hamna, hana dharau. Sema iko hivi, mabosi wengi huwa hawapendi usumbufu. Sababu anajua wewe ukiwa unamcheki, mimi namcheki, mwingine atamcheki, kwa hiyo anamcheki watu wengi. Unaelewa? Usumbufu ndo kitu ambacho hapendi. Unaelewa? Kwa hiyo ameamini kabisa kwamba kwa kuwa mimi ndo amenikabidhi hiki kitengo, atakuwa anapata taarifa zote kupitia mimi. Ndio maana nakwambia wasiliana na huyu, huyu si kiongozi wako.
Hapo hata wewe. Wewe tena wewe unaaminika ndugu yangu wewe. Mtu akikuangalia tu hivyo, Ndio maana yule bosi mwenyewe akaingia kanasa. Tumshukuru sema alhamdulillah, unajua tulikuwa tunanuka njaa hapa katikati hapa.
Nikuombe kitu kimoja. Nikuagize nyumbani pale mara moja ukachukue simu yangu nimeisahau afu urudi. Maana tukitoka wote hapa afu akirudi asiponikuta mimi akikuta wewe ataona kama nimemdharau.
We, naijua hiyo. Unataka mimi unitume nyumbani kwako, alafu unataka umlete mtu mwingine mpige naye kazi hapa. Yaani unataka mimi unanipangua kisilencer, si ndio hivyo? We, hakuna mtu anayetoka hapa. We ndugu yangu, unataka kunitoa nikidiani sasa hivi tu unataka kunikataa tu.
Kwani umekula?
Mimi sijala.
Sasa ile simu nilikuagiza ukaichukue ndio ina hela. Nataka ukachukue tutoe tule. Sasa wewe unaleta ubishi haya.
Kweli kipo kule siona ninaenda hapo na kutoka vitu vingine unajua.
Ndugu yangu hakika wewe kachukue simu tutoe hela tule.
Mimi naenda huko. Lakini wewe usijichanganye kumuita mtu hapa mkafanya kazi. Mimi nakwambia mkisafisha hapa mimi na kazi yangu itakuwa kuotesha hizi nyasi zote hizi na hii miti mkikata na mimi naotesha. Au wewe haiwezekani unipangua kidili.
Mwanangu hii kazi amekupa nani?
Umenipa wewe.
Sasa mimi ningetaka kukuchinja baharini, si ningempigia mtu mwingine kabla ya kukupigia wewe.
Sisi binadamu bwana, nyoyo hizi zinakuwa zinapinduka pinduka. Uchelewe kunipindua hapa ukachukua madaraka wewe.
Mimi siwezi kukutema mwanangu.
Unaenda kupata.
Hiyo lazima. Yaani hiyo kama pai tu 22 juu ya 7 ikibadilika sana 3.14.
Basi sawa. Basi poa kweli.
Oa vipi?
Unajua hizi dharau hizi ndugu yangu unajua.
Mbona unazunguka zunguka tu unazungusha maneno unashindwa kueleweka eh? Shida nini kwanza? Hebu niambie ndugu yangu. Eh?
Ndugu yangu. Mimi hapa simetoka zangu hapa mguu mosi mguu pili mpaka nyumbani. Huwezi amini, nyumbani nimekuta kuna mapinduzi yanafanyika. Tena mapinduzi ya maana.
Mapinduzi ukiwa na maana gani? Mbona sikuelewi bado?
Ndugu yangu, kwanza nafika pale nyumbani pap. Yaani kwanza picha inaanza na viatu pale pap pap. Nikaangalia ile picha kwanza, nikaanza kuizumu na ndugu yangu huwezi kuamini. Si shemeji ndo nimemkuta anamrukisha mtu kijoti mule ndani.
Oye. Sikia. Vipo vitu vya kuniletea utani lakini sio familia. Si unaelewa? Hapo unazungumzia masuala ya ndoa. Masuala ya ndoa sio ya kuleta utani. Swala la mke wangu mimi sipendi kuchezewa kabisa. Sijui unanielewa? Tunaheshimiana sana. Wewe ni rafiki yangu wa karibu wa muda mrefu sana, lakini kwa upumbavu ambao unataka kuniletea sasa hivi tutakosana.
Hebu niache kwanza, usije ukanikatia vifungo ndugu yangu. Wewe vipi wewe? Sasa mimi nakwambia kitu cha maana unakuja kunikunja kunja. Maana yake nini? Mimi ndo nakwambia sasa ukweli. Kwanza picha kwanza limeanza pale, picha pale nafika tu pale pap na nasa ile tukio pa wa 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 na izumu kwanza na vizumu viatu na matukio yote na azumu. He. Tena shemeji bora, yani bora hata shemeji angekuwa na yani angekuwa hata msiri kidogo mwanangu. Nafika pale misauti kama yote shemeji miguno kama yote. Alafu pia kinachochanganya pia kitanda chenu unajua akipiga anilia akina siri. Kelele za kitanda, kelele za shemeji bwana shemeji. Hii na yuko kitanda kwichu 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 kwichu. Kilichoniumiza zaidi kuja kupiga ile maviatu pale pap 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 pap. Ah! Viatu tibe bwana Nongwa.
Nongwa?
Na Nongwa na eti angalia bwana Nongwa kweli bwana Nongwa.
Kama unachokizungumza kina kweli, hakuna muda wa kupoteza. Kwa hiyo huu ndio upumbavu ambao unaofanya, si ndio? Nakuuliza, huu ndio upumbavu ambao unaofanya? Ina maana unasubiri mimi nitoke ufanye upumbavu wa namna hii. Unanidanganya naenda vikoba, kumbe lengo upate gepu mimi nikitoka, si ndio? Sasa hii ndio safari ya kwenda kwenu.
Mume wangu, nisamehe.
Nyamaza, mpumbavu mkubwa wewe. Unajifanya unaenda vikoba sijui ni kumbe unatafuta gepu nikitoka ufanye upumbavu wako.
Mume wangu, naomba unistiri.
Nikustiri mara ngapi? Nimekustiri ndani kama mke wangu, lakini umeona sifai. Unafanya upumbavu wa namna hii. Unataka nikustiri vipi sasa? Eh? Sasa nimekwambia hii ndio tiketi ya kwenda kwenu. Jiandae tuondoke. Sina mke kama wewe, mshenzi mshenzi. Vaa nguo tuondoke. Nimekwambia vaa nguo tuondoke. Unavaa vaa. Vaa nguo tuondoke. Vaa haraka. Angalia anavyojiliza, yaani kama kweli vile. Haya, ongoza njia. Ongoza njia nimekwambia. Twende. Ase, usiniletee mambo ya kipumbavu nimekwambia. Njia ni hii hapa. Hivi sijui unanielewa ninachokizungumza hapa? Shika begi tuondoke. Nimekwambia shika begi tuondoke. Unaongoza njia uongozi? Haya, njia ni hii hapa nyeupe. Shenzi. Tuondoke mchezo.
Tembea bwana wewe, unakuwa na mambo gani ya kipumbavu pumbavu hapa?
Shemeji nilikuwa namheshimu kweli pale shemeji.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante.
Mbona na mabegi? Huko mlipotoka kwema kweli?
Haiwezi kuwa kwema.
Kwa nini shemeji?
Shemeji, upumbavu ambao amenifanyia mdogo wako, sidhani kama kuna mwanaume yoyote ambaye anaweza kuvumilia.
Imekuwaje? Tena
Amediriki kunifanyia kitendo cha kinyama kabisa. Kimeniumiza sana. Anadiriki kwenda kutembea na mtu wa karibu, mtu ambaye namheshimu sana. Huyu wa kutembea na Nongwa.
Bwana Nongwa?
Sio Nongwa.
Nyamaza, mpumbavu wewe. Shemeji, amenivua nguo sana, tena mchana kweupe. Na inaonyesha hiyo ndio michezo yake ambayo anaifanya kila siku nikiwa natoka naenda kazini. Yaani leo kukosa ndugu yangu huyu Bwana Mchererobo, nisingekuwa najua chochote.
Yeah.
Huyu ndo kashuhudia picha zima linaloendelea huko.
Kweli dada shemeji, eti dada shemeji, dadangu. Yaani wewe unakumbuka ulinituma kwako kule?
Eh.
Sasa dada shemeji, eti dada shemeji, dadangu nikwambie, huyu nasikilizia milio kwanza pale. Nimejaribu kupiga chapu, napiga chapu nikamwona kwamba umeona huyu analalamika. Afu alivyokuwa dadangu kweli ndani. Kweli watu wanabinjuka, ndio watu wanabinjuka sawa, lakini ndani mwake kweli. Hapo anasema chukua yote, chukua yote. Anaitetemekea kweli.
Kidawa. Kidawa! Umeamua kunizalilisha. Umeamua kunivua nguo mtaani. Naiweka wapi sura yangu? Eh? Naweka wapi uso wangu Kidawa? Yaani nilijua jina lako litakuwa tiba kwangu, jina lako limekuwa maumivu kwangu kweli. Siwezi kuongea na wewe tena saizi. Siwezi, nitaongea naye baadaye. Shemeji, hayo ni mambo tu ya kuongea mimi na wewe. Naomba upite hata ndani kidogo, imradi tuongee kuliko kujaza watu kama hivi. Najua amekuvua nguo tena amekudhalilisha. Naomba shemeji yangu, naomba sana, naomba kwa hilo.
Tutazungumza jambo gani hapo? Wewe unahisi kitu gani ambacho tunaenda kuzungumza? Na ana utoto gani huyu? Ana utoto udogo gani huyu nakuuliza? Eh? Huyu ameshaamua kuwa togo la ngomani. Kila mtu anayetaka kujichotea anajichotea anakunywa. Asikila mwazini wala la mnadi swala hapo alipo.
Lakini shemeji, sawa, ndoa ya kwanza au kauli wanasema wahenga, kosa la kwanza liache mke. Shemeji yangu, kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Na mkono akiunywa mtoto huwezi ukaukata, unauosha, tunaendelea na mengine. Huyu kwako ameshakuwa bado mtoto. Mimi naomba tu, naomba shemeji yangu tumpe nafasi na yeye, imradi naye tumsikilize.
Eh! Kati ya mimi na huyu nani ambaye ni dada kwako?
Huyu hapo.
Aha, ni huyu sio? Basi huyu ataendelea kuwa dada kwako wewe na mimi nitakuwa shemeji. Maana ushemeji haufi. Hata kama mimi na mdogo wako sasa hivi tumeshaachana. Hakuna kinachoendelea tena. Sijui unaelewa? Alafu shemeji, mimi naye tunaheshimiana sana. Tunaheshimiana sana. Hata kama ushemeji, maana ushemeji haufi. Sijui unaelewana? Na ninachoshukuru kwamba mdogo wako nimeweza kumleta kwako salama. Wala hakuna kitu chochote ambacho ameharibika, hana kiungo chochote kilichovunjika wala kupotea. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sitaki mazoea tena na yeye. Nimeshafanikiwa kumleta.
Lakini shemeji, naomba mimi nazidi kurudia tena kuomba. Basi hata tumpete dakika moja tu, dakika moja naye tumsikilize maongezi yake, maana tunavyosema hivi watu kama hivi wanajaa inakuwa sio vizuri. Naomba shemeji yangu, lakini
Nimeshamaliza, sitaki mjadala.
Kitu kingine, dada shemeji, eti dada shemeji, unatakiwa huyu mkanye mdogo wako. Mambo gani? Ndio mimi huyu ni upumbavu, akili hajatumia akili, angetumia brain. Watu wanasema brain. Ndani kwako kweli unachukua mibinjuko. Afu alivyokuwa sasa bora avumilia ang'ate meno, anatoa sauti.
Kwani hapa upajui? Eh?
Ni mgeni hapa ndani kwangu, si ndio? Ni mgeni hapa nyumbani kwangu, si ndio? Chumba ukijui, si ndio? Ushamharibia mzio ndoa yake hivi kweli? Kweli kabisa zina chaji akilini.
Hapo kidole sasa, kidole dada, kidole. Kidole dada, kidole. Wewe mkanye. Shemeji. Jikanye.
Ulichokitaka umekipata. Si ndio? Umenizalilisha, umeamua kunizusha, umeamua kunivua nguo. Yaani kwa jinsi nguo inavyodondoka kama hivi umeniweka mtopu mdogo wangu. Kwa nini? Kwani unaamua kunizalilisha? Yaani hilo jina lako lilikuwa tiba kwangu, lakini jina lako lilikuwa maumivu kwangu, si ndio? Sikia nikwambie. Nisije nikakubongonyoa nikakuharibu hiyo sura yako. Siongei tena na wewe, naenda, lakini nitarudi. Naomba uchukue mabegi yako eka ndani sasa hivi. Okay, naomba uende ukaweke mabegi yako ndani, nakuja. Wewe.
Karibu. Karibu.
Asante. Nongo nimemkuta.
Nongo akatoka. Kaenda kwenye mihangaiko yake, niambie.
Sikiza nikwambie. Tumemchoka. Nasema sio kwamba wamewachoka, nimemchoka. Mtindo kuharibu ndoa za watu. Anajifanyia yeye kidume, anajifanyia yeye lijali. Umwambie sipendi masiala kwenye nyumba yangu. Sipendi matatizo kwenye mji wangu.
Kwani mume wangu kafanya nini? Maana umekuja hapa unaanza kufoka. Haya, kafanya nini tena?
Unataka afanyeje? Unataka ajue kafanya nini? Siwezi kukusimulia, ila huu mziki mnene. Na laiti ningemkuta timbwili la changeleni ningeamsha hapa, asingeamua mtu yoyote. Kama yeye mafia, mimi mwenyewe mafia vile vile. Sipendi matatizo kwenye nyumba yangu. Sipendi matatizo kwenye mji wangu. Mwambie mumeo. Kama kuamua kuchafua ndoa za watu, napenda kuchafua ndoa za watu. Sasa nitamchafua. Kavaa nguo nyeupe, mimi nimevaa nguo nyekundu. Nitamtia doa muda wowote.
Kwa hiyo kuchezea wewe dada. Jamani, kwani mume wangu kafanyaje? Sasa mimi nimuelewe nini jamani? Nimueleweje? Maana mtu kaja hapa anafoka yote anataka mwanaume. Mwanaume anahaka kitu gani asiotulia kwake, akala ugali akashiba na mke wake. Ndoa yake inamshinda, anaenda kuhaa huko, sio amefanya nini humu? Yaani natamani nimkunje, ananitia hasira. Ah!
Wewe basi kuwa hivyo. Hapo changamka changamka, hata bosi akija hapa vitu vinaenda sawa. Sasa unakaa hivyo manake nini?
Sio unachangamka kwa furaha gani? Furaha ipi ya kunifanya mimi nichangamke? Unazingua sana.
Mimi sawa ndio, mimi sio kama nazingua, mimi sinakwambia kitu kweli.
Sasa vijana, Yule kijana ambaye nilitegemea ataleta hapa kwamba amefeli kutokana na matatizo ya kiusafiri, changamoto tofauti tofauti. Sasa ninachoomba kwamba kesho asubuhi atakuja hapa, naomba tuje kuonana hapa.
Lakini bosi, sisi wenyewe tusafishe tu.
Kijana huyu ndio kiongozi wako, naomba hebu tusikilizane yale, sawa? Kwamba na tafadhali, mimi nataka nitoke kidogo, kwa hiyo kesho tutakuja kuonana, sawa? Kwa elini, kesho.
Ndugu yangu, hivi mkosi unatoka wapi? Mbona matatizo yananiandama sana?
Hata mimi ndo nikuuliza wewe, mkosi unatoka wapi? Au usikute kuna vitu fulani unajua hiyo, au itakuwa ndio hiyo issue ya shemeji itakuwa imeleta mkosi mpaka hapa. Kwa sababu nyinyi si mwili mmoja, kwa mwili mmoja unakuwa na mawasiliano. Kwa maana yake tayari gundu imekuja mpaka hapa, tumekosa kazi.
Yaani hata sielewi, yani sielewi kabisa.
Bei gundu la kabisa. Mchongo kabisa umejaa katika sahani kama hivi. Alafu leo na bosi anakuja kusema wewe si mambo yameharibika hivi na hivi.
Ndugu yangu wewe acha tu.
Mke wangu, kuna shida gani? Nakuuliza tena kwa mara nyingine. Kuna shida gani mke wangu? Sasa kwako kimya unahisi kwamba ndo suluhisho? Ni nani mwingine wa kumwambia matatizo yako kama sio mimi? Kuna msiba?
Yaani wewe wa kutembea na Kidawa? Mume wangu wewe. Kweli? Wanaume nyinyi hamna kitu.
Mke wangu, sidhani kama kuna ukweli katika maneno ambayo unaongea, na hakuna chochote ambacho mimi nimekifanya, na laiti kama ningekuwa nimefanya ungekuwa umeshajua.
Kwa hiyo ulivyotembea naye huko ukaona sitajua. Nimejua. Nimejua. Dada yake na Kidawa kaja hapa kaongea sana, kabwata, kanizalilisha, majirani wote wamesikia. Ah, unasema sijatembea na Kidawa. Wewe ni shetani.
Kwa nini unataka kumkaribisha Ibilisi katika familia hii?
Kelele wewe! Ungejua ninavyojisikia ungenyamaza. Naumia. Wewe sio kunizalisha kiasi hichi mume wangu. Mimi na wewe tumetoka mbali. Kazi yako kunidanganya tu. Kuna nini ndani? Kuna maendeleo gani? Leo hii umeona itoshi, unaenda kuvunja ndoa ya Kidawa ili awe mtu mwenzangu, si ndio?
Hapo. Hebu utazame uso wangu kwanza, yatazame macho yangu. Unahisi mimi naweza nikakufanyia hivyo?
Kwa nini siwezi? Mimi wanaume mwaminiki, ni wanafiki. Mimi mke wako nimekuvumilia, bado unanisaliti kweli? Wanawake wote hujawaona mpaka ukatembea na Kidawa. Rafiki yangu mimi ni mzuri sana, amna wanawake wengine. Mume wangu, nikwambie kitu, wewe ni mwanamume mzuri sana, kila mtu anatamani kuwa na wewe. Mimi siwezi kukuoa. Mimi siko kama wanawake wengine unawadhani. Mimi ni wa tofauti.
Nahitaji niwe na mume wangu nitulie. Sitaki kuchanganya mimi. Mimi nimeshindwa mume wangu, siwezi. Endelea tu na wanawake zako.
Sioni kama kuna sababu ya kuweza kuondoka ndani. Naomba unisikilize mke wangu. Wacha nilifuatilie hili. Niliweke sawa. Na nataka nikuthibitishie kwamba mimi hakuna chochote ambacho nimekifanya ambacho kiko kinyume na wewe.
Unajua ndugu yangu hapa tena pamekuwa tena sio pa kukaa. Mimi nataka nifanye mazingira yangu hapa tuondoke. Rodi huko nikaforce mazingira. Kama ukisema niendelee kukaa hapa itakuwa jao tena, siku itaisha bure hivi hivi. Kwa mambo yamebuma. Mimi nenda zangu pale kwa mzee wa kujilimbwasa pale. Kaka kae anaweza akatokea wateja wawili watatu wanne nini. Mimi nikapata chochote kitu, akanipata buku ndugu yangu yule. Sababu nikishampigisha stori zangu baba baba za uongo na ukweli, napata buku, yule hawezi kuninyima mimi mzee wa kujilimbwasa.
Sikia mwanangu. Wewe kama unaenda wewe nenda tu, mimi siendi kokote.
Wewe vipi nawe? Kama kuja tumekuja wote. Na natakiwa tuondoke tuondoke wote. Sasa mimi nikuache hivi, nikuache huku vipi?
Pia mimi sipo sawa. Yaani sipo sawa kabisa. Wewe kama vipi wewe nenda tu, mimi niache hapa hapa.
Na kama mtu kuvurugwa tumevurugwa wote hapa. Kazi hakuna. Bosi kasema tuondoke. Sasa unataka kitu gani? Au watu wanataka tukae huku sisi tupate mawazo mengine kuja ya kuiba ndizi huku?
Kwa nini umeletea taarifa gani?
Sawa, kama umeamua hivyo kukaa peke yako. Haya sawa, lakini angalia wana huku kuna miti mingi huku, usije ukachukua uamuzi bwana. Lakini tuondoke ndugu yangu. Wenzao wanafuga akili, wao wanafuga ndevu. Haya.
Njoo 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 sasa hivi, njoo hapa mchele robo sasa hivi. Yaani wewe mwanaume mzima uoni haya wala vibaya, ujisikii kabisa eh? Hivi mimi na wewe tuna utofauti gani? Hmm? Utofauti wetu mimi nina maziwa, wewe uko flat. Hivi kwa nini mchele robo eh? Na ndio maana nilikuwa nasikia mchele robo, nilikuwa nasema huu mchele robo una maana gani? Kumbe punguani kichwani mwako humo. Hmm? Uoni haya? Nguruwe wewe usiokuwa na haya wala vibaya, maana nikuite nguruwe. Nikikuita binadamu nakosea. Umemwona mdogo wangu anapata raha ya dunia. Mwangalie sura ilivyomshuka, utafikiri jua la saa 7. Kwani unakuwa hivyo? Hmm? Umeharibu ndoa mdogo wangu. Labda nikuulize, uliona na faidi? Umemwona na faidi? Umemwona anapata raha ile miguno ile, ukasema na wewe uende kumgunia, si ndio? Aya, nenda kamgunie. Nenda kamgunie.
Sasa dada yangu mimi sijaki mchongo. Mimi sijaki mchongo. Tuseme haki haya, tuseme haki lillahi. Tuseme haki lillahi. Nyumbani kwa Mjuba. Viatu vya Bwana Nongo vinapata nini? Hebu tazama hapo. Unganisha haya matukio kwanza, unganisha matukio hayo. Nyumbani kwa Mjuba, viatu vya Bwana Nongo vinafuata nini nyumbani kwa Mjuba? Alafu vile isitoshe, mimi ndo nimesikia sauti. Mwanamke wake Mjuba na oh si hivi hivi kama kamerudi. Kweli? Kweli akafanyaje ndani kwa Mjuba? Kweli kweli jamani. Unamnosha mtu kijoti ndani. Kweli?
Kwa hiyo ulivyoona kuna manyoya, yeye ndo alokula kuku, si ndio?
Ah, swa hiyo mbona akaliwa kuku.
Ah, kuku kaliwa pale.
Kwa hiyo kama sio yeye hajala kuku, nikikwambia ndio sio yeye hajala kuku, vile manyoya tu kuna mtu kaja kuweka, ila yeye shombo tu limemnukia. Nikikwambia hivyo utaniambiaje?
Lakini sikafanya, akani kufanya hajafanya kafanya.
Kufanya sio tatizo, tatizo kumsingizia mtoto wa watu. Hilo ndio tatizo. Na ndio maana nakwambiaje, mwanaume mzima wewe hela vibaya.
Ah, mimi imeniuma. Hivi imeniuma na nataka kumwambia ndugu yangu bwana Mjuba, bwana kule bwana jimboni kwako watu wanachimba dhahabu. Ah, nimemwambia bwana.
Hivi unataka kitu gani kwangu? Unanitafuta nini mimi? Hmm? Ah, mdogo wangu ndo kashatoka. Mdogo wangu ndo kashatoka. Kampe. Hajue na yeye anafanya nini. Hujue anacholizika mdogo wangu kitu gani, na yeye nenda akakulizishe. Huyo bwanako yuko wapi?
Bwanangu
Huyo walako yuko wapi? Unataka nihitaji?
Ah, dada punguza maneno makali kidogo bwana dadangu. Sasa yule rafiki yangu, ndugu yangu, sasa bwanangu amekuja tena bwanangu. Eh? Unajua unaweza ukashtakiwa, unajua kusema maneno kama machafu kama hayo.
Wa kwanza kukushtaki ni mimi, si wewe, kwa sababu una ushahidi wote kwamba ndio uliosema. Wewe una ushahidi gani kama mimi nimesema? Nakuuliza tena, sitaki mambo mengi. Ni bwanako yuko wapi?
Yuko site.
Site gani sio na jina?
Yaani dadangu. Yaani kunichamba unichambe kote au tena nikutajie, nimekwambia yuko site. Wewe unataka nikutajie mpaka na site yenyewe yuko wapi, sehemu gani? Kwa ulivyonichamba, ulivyonishushua mbele za watu barabarani, sina Mwanake nini sasa?
Huko ndio ulipokuwa naenda. Mwangalie mwanaume mzima. Yaani wewe kitendo unachokufanyia mji wote utatikisika. Unasema. Za saizi.
Hivi unaweza ukanipa sababu kilichokufanya ukatoka nyumbani kwako na kwenda kwa mke wangu kwenda kumwambia maneno ya ajabu?
Nani huyu Mchelelobo ndo mwenye makosa, mimi sina makosa. Mchelelobo ndo amekuja na mdogo wangu na mwanaume wake mdogo wangu amekuja nyumbani kwao, wamesema kwamba wamekukuta ndani.
Alikwambia, si ndio? Umewezaje kwenda kuzungumza kitu ambacho yani wewe umeenda kuyasikia maneno sehemu, ukaenda kuzungumza kuropoka mbele ya mke wangu, ukamwambia ujinga unaojua wewe. Hivyo utakiwa kwamba mimi nitakuacha?
Mimi hapo ndo makosa yangu kwa sababu yeye ndo amekuja kule nyumbani. Sasa mimi sina la kufanya, ndo maana mimi nikaja.
Acha upumbavu wewe. Hebu jiangalie jinsi ambavyo unavyojenga tangata hapo. Unajua mimi nina wadhifa gani katika hichi kijiji? Unajua mimi ni nani? Mpaka ukatoa maneno yako kwenda kuropoka kwa watu. Hivyo una akili kweli wewe?
Mchelelobo ndo amekuja nyumbani, mwenye makosa sio mimi, mwenye makosa Mchelelobo. Mimi sina makosa kwa sababu amesema sasa mimi ndo hasira ndo nimekuja kule kwako.
Naomba unisikilize kwa makini mwanamke. Kwa kosa hili ambalo umenifanyia, nimekutafuta sana na hatimaye nimekupata. Ongoza njia, twende kwa huyo mjinga wako ambao unamzungumzia wewe sasa hivi.
Yaani mimi ninavyokuambiaje hapa wewe hapa katika kijiji cha wewe. Hivi kuna mtu yoyote anaweza kumfikia mzee Mboma kwa kuuza samaki hapa?
Yaani ule mzee miayusho mimi nakupanga nacho ndugu yangu, nakupanga live yani.
Ah, wewe mpaka ukiona buku unapata samaki.
Oe, yani pale kwanza ukiwa na shida kwanza kwenda kujilimbwasa, huwezi kwenda kujilimbwasa mzee yule mnoko.
Ah, yaani wewe najua wewe una mambo yako na mzee Mboma.
Mimi sinakwambia.
Au sio eti ndugu yangu vipi au sasa je?
Wewe, njoo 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 njoo. Njoo hapa. Naomba uniambie ni maneno gani ambayo umeweza kumletea mwanamke hapa?
Eti mimi nimekwambia nini wewe?
Huyu ndo alosema huyu. Ah, mimi akasi.
Mimi kusema kweli kaka mkubwa ukinipiga mimi utaniua, utaenda jela bure kakaangu yani.
Oa. Msinichanganye akili yangu. Mmeshaniharibia sana jina langu katika hichi kijiji. Wanajua kwamba mimi niko nani hapa? Nitawavuruga sasa hivi. Naomba mniambie ukweli.
Mjuba, mambo haya ni ya mjuba, sio mimi, sihusiki kitu chochote.
Ah, simama. Oa. Nipelekeni kwa huyo mjinga kabla sijawaharibu. Tembea huko.
Oh, vipi kuna nini?
Zungumza naye kaka mkubwa wewe.
Sio ya vipi kuna nini? Umemwambia nini huyu jamaa?
Swali gani unaniuliza? Mimi nimezungumza nini na ndugu yangu?
Sisi sio wajinga mpaka kufika hapa. Kuna mazungumzo ambayo yanaendelea baina wewe pamoja na huyu mjinga mwenzio. Nini ulichomwambia huyo? Nini ambapo uliniona mimi na date pamoja na mkeo?
Sasa kama swala hilo unafikiri mimi ndo nimezungumza? Huyu ndugu yangu ndo kaniambia kwamba wewe umekutwa nyumbani na mke wangu.
Afu unajua msinichanganye mimi. Msinichukulie poa kama jinsi ambavyo nyinyi mnafikiria. Na uwezo wa kulianzisha hapa sasa hivi na mkajuta kwa nini mnanifahamu nyinyi. Oya. Sasa hivi nitawachakaza mjue. Nini kinachoendelea?
Bwana Nongwa, hakuna haja ya jaziba. Sijui unanielewa? Wewe ni mtu ambaye nilikuwa nakuheshimu sana. Tena ni mtu wangu wa karibu. Sio kutembea na mke wangu. Wewe kutembea na mke wangu kweli? Huyu ndugu yangu ametoka hapa asubuhi. Sijui unanielewa? Ameenda nyumbani, nimemwagiza mara moja. Anafika pale anakuta mlango umefungwa, kuna viatu vyako, wewe unashughulika ndani na mke wangu. Wewe kunifanyia hivyo kweli?
Hivi unakijua unachokiongea? Unavyonitanulia mdomo na kuropoka kauli za kijinga kama hizo, nahisi uko sawa? Unavyohisi mimi naweza nikadate na mkeo? Kwa mke wangu mimi nakosa nini?
Udate naye mara ngapi?
Yaani mimi kusema kweli, yani sio kama nimekuona. Kukuona sijakuona kusema kweli wa Mungu. Mimi nimeona viatu vyako. Kwa hiyo yani katika kuongea ndugu yangu nilipokuja kumletea taarifa kwa ile masuala ya kusherehesha, nikajikuta tu nimekutamka kwa sababu viatu vyako navijua. Kwa kama sio kama nimemwona ndugu yangu, tafadhali.
Kabla hatujafika mbali, viatu vyangu mimi nilivipeleka kwa fundi. Sasa huenda fundi yeye anajua baada ya mimi kuondoka viatu vyangu alivipeleka wapi. Sijui mnanisikiliza, sijui mnanielewa ninachokizungumza. Oya, tusiletiane mambo ya kijinga. Na endapo ukigundua kwamba sio mimi ambaye nimefanya huu upumbavu, mtajuta kwa nini mmenifahamu.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia fundi ndo ametembea na mke wangu?
Huenda ikawa.
Hizi ni janja janja unaleta bwana Nongwa.
Oya. Fundi mwenyewe ndio huyo hapo. Kwa mnaweza mkamuuliza pia.
Sawa. Fundi, habari yako?
Fresh.
Unakifahamu hiki kiatu?
Ndio nakifahamu.
Na huyu bwana pia unamfahamu?
Ndio namfahamu. Mteja wangu wa kila siku.
Kwa hiyo wewe fundi unaacha majukumu yako ya kushona viatu, unaenda kutembea na wake za watu, si ndio?
Mimi? Baza mimi sijawahi kujilimbua sana mke wa mtu mimi. Sijawahi kabisa.
Na unafahamu nini kuhusu hiki kiatu?
Nachokifahamu mimi, blaza walikuja akasema viatu vyake nimshonee.
Habari ya kazi sasa?
Ah, fresh kiongozi, karibu.
Ah, asante. Vipi? Uko busy sana?
Ah, hamna, tumeweza kupiga push vitu vya madogo sio mazingira ya shule.
Ah, okay.
Eh.
Sasa bwana, mimi nina shida kidogo. Kanda kidogo unachomoka. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada uweze kunitengenezea fresh. Maana nina haraka nataka kutoka mara moja.
Ah, bosi wangu hapa changamoto kitu kimoja. Leo kwa muda huu nimeishiwa uzi. Leo ungenifanyia subira kidogo. Nikakufusia uzi dukani ili paje kufanikisha jambo lako.
Fundi, kwa nini unakosa kuwa na zana kabisa jamani wakati unajua uko ofisini? Sasa sikia. Naomba niazime basi japo hata ndala zako ili niwahi kufika hapo kwa sababu nahitajika haraka sana. Ah. Bana, shuka.
Ah, sema bosi usichelewe maana mwenye viatu hivyo ni mkali sana.
Wewe usijali, wewe cha kufanya tu tengeneza fast afu then mambo mengine tutamalizana baadaye, au sio?
Ah, sawa. Kanema hizi. Mtu kanaona kama vile akatoa chini hapa. Nikafunga ofisi. Muda si mrefu ngenda kujilimbwasa. Ah. Mambo mengine haya. Mungu amtupi mja wake bwana. Riski mantasha. Riski bwana nazunguka bwana. Ah, malizia malizia vitu vya madogo hivi. Nikachukua uzi. Pate kupata hivyo vijitenteni sijui nipata shilingi 5,000 maana kidogo ile hali ilikuwa ngumu. Ila Mungu kidogo anabariki siku nyingine. Nisimkufuru kwa uwezo wake. Alhamdulillah.
Habari zako fundi?
Ah, karibu kiongozi.
Kwema kabisa. Habari za maendeleo?
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumekucha.
Upo ndugu yangu?
Ah, nipo kiongozi.
Yangu. Mimi nimekuja hapa kidogo. Viatu vyangu hivi vina shida. Shida kidogo, naomba urudishie nyuzi basi.
Ah, ngoja tucheki kwanza mali, tunajua mabosi. Mabosi kama nyati tukosi 200,000 300,000 tukafunga hesabu kabisa. Ah, hivi bosi wangu kwa vyote viwili nitakufanyia shilingi 2,000.
Sawa. Sasa samahani ndugu yangu. Nataka nikamwone rafiki yangu hapo mmoja kuna issue nitaifanya. Naomba niazime viatu.
Sawa kiongozi, hamna tatizo. Ngoja niangalie angalie hapa vya akiba akiba nipate kukuletea. Una bahati kweli yani. Hivyo ndivyo vimesalia.
Usijali ndugu yangu. Nashukuru kwanza. Ingawa oversize lakini
Basi ngoja malizie malizie maswala begi hapa.
Haya haya.
Ili nipate kukusetia jambo lako. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Nadhani maswali ambayo mlikuwa mnajiuliza ndio majibu yake mmeyapata hapa kutoka kwa fundi. Hasa kitu gani ambacho nyinyi kimewafanya kwenda kuropoka maneno yasiyokuwa na ajabu, yasiyokuwa na stara? Hivi mnajua kwamba mke wangu mimi anajisikia nini, anajisikiaje huko nyumbani? Mnajua kwamba mmeharibu ndoa yangu nyinyi?
Lakini Mimi sijazungumza na mke wako. Labda huyu
Huyo labda huyo.
Bora, sikilizeni. Yaani ninapozitazama hizi sura ninawachukia. Nawachukia sana, na natamani wavuruge hivi. Ndoa yangu. Ninachokiongelea hapa ni ndoa yangu. Swala lenu tayari nimeshaliweka sawa. Vipi kuhusiana na ndoa yangu? Lenu si limeisha? Lenu limeisha ndio. Mimi kuhusiana na ndoa yangu vipi?
Nisikilize kitu kimoja, sawa? Mimi naamini kwamba haya mambo yanaweza kuzungumzika. Takiwa tukae chini tuangalie namna gani tunaweza tukaweka mambo sawa. Hili swala kwa sababu limeshanichwea mimi, nitajua nalimaliza vipi kuhusu upande wangu. Ila upande wako wewe najua tunaweza tukakaa chini tukajua namna gani tunalimaliza.
Nilikuwa nasemaje? Mimi nitajua jinsi gani ya kufanya. Kwa naomba tuende kwa mkeo, imradi nijue nayamaliza vipi.
Oya. Naomba mnisikilize kwa umakini sana. Na tena mnielewe. Yaani sura zenu napozitazama mimi nawachukia sana. Angalizo. Endapo ndoa yangu isipokaa sawa, kuanzia wewe, wewe na wewe, mtataja jina langu la utotoni.
Kumbe vitu rahisi tu ndugu yangu. Sasa tunakaa tu tunapigwa pigwa makofi kila dakika tu. Kumbe fresh, oligiligiligila fresh.
Una maana gani kusema mambo marahisi?
Ah, si kaka mkubwa ka yaani anaenda kuishia huko juu.
Kwa hili swala la Haridi kutembea na mke wangu mimi hujaliona. Unaliona la huyu tu bwana. Wewe huyu anakuhusu nini Nongwa? Acha upumbavu, mimi ndo ndugu yako kwenye shida na raha. Madili yote mimi ndo nakupa hapa kijijini. Afu unasema mambo marahisi. Hili swala tunalimaliza vipi la Haridi kutembea na mke wangu mimi? Mwana Haridi bosi wangu wa kutembea na mke wangu? Eh? Anajifanya ananituma, kumbe anakula tunda langu. Sasa nakwambiaje, nitakula naye sahani moja. Siwezi kumwacha salama.
Ah, ndugu yangu. Yule kwanza yule bosi wetu ana hela ndugu yangu. Sasa ukitaka kuleta vurugu vurugu hapa ndugu yangu, ukijifanya wewe komfusha ulini, tunapoteza ajira pale. Wewe muache bwana. Kwani unafikiri ndio utamu pale vipi? Eh?
Kumbe nayo mcherobo wale wale, akili hauna kabisa. Unajua jinsi gani mimi naumia ndugu yako? Eh? Unajua uchungu wa mke? Muona yule jamaa kwanza lilivyoumia kuhusiana na mke wake, ndoa yake imevunjika. Umemwona alivyoumia? Na ndio maumivu ambayo napitia mimi ndugu yako sasa hivi. Kuchapiwa inauma.
Kabla yote naomba nitangulize samahani. Najua nimekosea kwa kiasi kikubwa sana. Kwa binadamu mwingine chochote kile angenifanya. Lakini nashukuru mume wako muungwana sana. Nikwambie tu kitu dada yangu. Katika dunia hii hamna mtu ambaye hukosa ukamilifu. Kila mtu ana ukamilifu wake Mwenyezi Mungu alivyomuumba. Najua nimefanya kosa, lakini kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Naomba unisamehe sana. Najua ndoa yako ilikuwa matatizoni, lakini ningetaka kuishia kule kule, ningeishia naye tu mume wako kule kule na tungemaliza kule kule, lakini nikasema hapana, naomba nipeleke kwa mkeo mradi nikamwombe samahani. Naomba sana samahani, nakuomba.
Mimi huyo ndio kumuomba msamaha, sio mimi, maana mimi nishamwashia moto. Wewe umesemaje hapo? Umekuja umewaka, una moto, mume wako kafanyaje? Kwa hiyo na mimi nishafikisha ujumbe na nishamwashia moto vizuri tu. Kwa hiyo wewe umuombe msamaha huyo. Mimi tena hapa sipo. Haiwezekani uende nyumbani kwa mtu, yani unakurupuka, unabwata. Wangekusikia majirani zangu Unataka mimi unitie aibu? Mume wake hafai, mume wake malaya, kashindikana. Siku nyingine uliza kwanza shoga yangu, sio unakurupukia kwa watu, huna salamu na mume wako yupo. Unauliza hivyo wewe mke mwenzangu, wewe bwana wako huyu, hata sijapenda.
Sawa, unaweza kunitukana tu, si lolote ile unalohitaji. Unaweza ukanifanya chochote kile unachokihitaji, lakini susi kubwa ilikuwa kiatu, kwa sababu viatu alivikuta mlangoni na alikuwa sio yeye. Naomba sana unisamehe.
Mimi nishakusamehe.
Mke wangu, nadhani umeweza kumsikiliza kwa makini kwa jinsi ambavyo anaongea. Waliwa, kila mwanadamu ameweza kuumbiwa mapungufu. Chukulia hili pia ni moja kati ya mapungufu aliyokuwa nayo. Mimi nafikiri kwa sababu ameweza kulitambua kosa lake, ndio maana amefika hapa kwa ajili ya kuweza kuomba samahani. Naomba tumsamehe tu kama ikiwezekana.
Nimeshakusamehe.
Ni ndoa mdogo wangu. Mdogo wangu hana tena ndoa, na sijui hata nifanyeje mradi abaki tena kwenye ndoa yake. Najua kwenu tayari ashafanya kila kitu, lakini hapa nafikiria ndoa mdogo wangu inarudi vipi? Iko ndo iko nachokiumia mimi hapa, na si kitu chochote kingine.
Unajua, sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe nyamaza kulia. Kama umeweza kuirudisha ndoa yangu na kuwa katika hali ya usalama kama jinsi ilivyokuwa zamani, basi naamini pia hata kwa mdogo wako unaweza kurekebisha hilo na wakarudi katika mahusiano yao kama jinsi ilivyokuwa, kuliko kuendelea kupoteza muda kwa kulia. Ni heri ungetumia huo muda kwa ajili ya kwenda kuirudisha ndoa ya mdogo wako.